Leo nataka nizungumze na baadhi ya watu ambao wanapenda kukera wenzao, watu wasiojua ustaarabu wa kupiga mswaki. Unamkuta mtu ndugu yangu asubuhi kaamka anapiga mswaki, anawaamsha mpaka wenzie mama. Wenzie usengine usiku mama wanadaiwa kodi za umeme, wengine hawajalipa kodi za maji mama, wakimbia wenye nyumba usiku asubuhi wapate usingizi. Lakini wewe mama ukiingia chooni kuta apa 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 nini? Nini ndugu yangu? Unataka kutoa utumbo? Unataka kuitoa bandama? Ukae chini ukajiuliza kitu gani unachokifanya hivyo? Kitu gani mtu mzima? Soka chini ukajiuliza. Taa zako lakini sio kwa karaka wenzio mama. Mwingine povu linamtoka unaweza kusema huyu ndugu yangu kaanguka ghafla. Povu linamtoka kama anamtoka na vipi kaanguka ghafla mtu. Punguzeni. Piga mswaki kwa raha yako. Mswaki ni unatakiwa sehemu moja, ukae sehemu moja, piga mswaki wako kwa ustaarabu wako. Lakini hakuna. Wenzio wamelala asubuhi mama, wewe ulioingia wewe wa kwanza mama. Basi ndio umekuwa kama timekeeper wa shule ya msingi mama. Hatari mama. Kengele inavolia kwa. Pwa. Pwa. Punguzeni jamani, acheni. Acheni. Watu wenye tabia za kupiga miswaki bila ustaarabu, acheni.